Hapa ni maeneo ya Meliwa mkoani Dodoma. Kijana huyu anaonekana ni kijana mdogo sana kwa kumtazama, lakini ni kijana ambaye anajituma na kuchakarika katika kazi. Wakati mwingine anapokuwa anawahudumia wateja, mara nyingi anapenda kuwapa ushauri wa vitu wanavyonunua. Na hapa anatoa ufafanuzi thabiti kuhusu matumizi ya rangi katika magari, nyumba pamoja na vyuma.
Kuna tina na high gloss. Tina ni kwa ajili ya sehemu za baridi na high gloss ni kwa mfano la jua kama Dodoma hapa. Ikifika kipindi cha jua watu wanatumia high gloss kwa sababu inang'arisha sana, lakini kipindi cha tina inafanya rangi inakauka haraka kwa sababu jua kunapokuwa na baridi pale kunakuwa hamna jua. Kwa hiyo akitumia tina inasaidia rangi ikauke mapema. Isichukue muda.
Ubora upi ambao ni sahihi kati ya kutumia rangi za maji na zile za mafuta?
Ubora ni rangi za tina. Kwa rangi za maji ni kwa nyumba, kwa sababu nyumba haina rangi tofauti zaidi ya maji. Lakini ubora wa kutumia rangi za mafuta au ya tina ni bora ni tina, kwa sababu tina ukipiga rangi yake inakuwa inang'aa na inakuwa inakaa muda mrefu bila kusumbua. Na pia yani tina rangi yake kama ya gari, kama unavyoona gari lilipopigwa lipya, ukipiga pia wewe kwenye vitu vyako, mfano kama mageti, makontena na labda yani vitu tofauti tofauti ukivipiga inafanya ile rangi inakuwa inang'aa, alafu inakuwa ni imara. Sio sana mafuta. Mafuta ile rangi inakuwa kama inaonyesha mfubao. Na pia tina ni rangi zake ni rahisi kuchanganya. Rangi yoyote unayoitaka wewe ni rahisi kuichanganya. Kwa mfano kama pinki, mkongo na rangi nyingi tofauti kama purple. Inakuwa rahisi kuzichanganya kuliko rangi za mafuta, kwa sababu rangi za mafuta kuna rangi nyingine ni hazipatikani. Yaani sio rahisi kuzipata.
Okay. Kwa branch hii imeanza rasmi labda mnamo mwaka gani au labda kipindi kipi?
I think ni mwaka 2022. Wengi wanaokujaga wanakujaga kwa keshi. Wanakuja wanachukua kitu, wanachukua bidhaa, wanaondoka. Au sometimes tunakuwa tunawafanyia delivery. Tunawapelekea vitu walipo, mahali walipo. Kwa hiyo wanakuwa wanapiga simu kwenye ofisi.
Na umbali wa kufanya delivery ni umbali upi, labda nje ya mkoa inakuwaje?
Kwa sasa hivi tutakuwa tunafanya bado nje ya mkoa pakishakamilika, lakini hapa tutakuwa tunafanya kwa vitongoji na hizi sehemu ndogo ndogo, labda kwenye kijiji fulani ndo tunakwenda, au labda tunaenda mjini tunampelekea mahali kutokana na sehemu alipo hapa Dodoma tu. Bado hatujatoka nje ya mkoa, ila tunamalizia hiki, kisha kwa kimeshamalizika tutakuwa tunafanya mpaka nje ya mkoa. Mimi naitwa John Joseph Msofe. Mimi nilikuwa ni msimamizi kwenye ofisi. Tunauza rangi, spare za pikipiki, spare za magari. Tunauza pia simenti, bodi za kutengenezea makabati, tunauza gundi na vitu vingine. Lakini pia tunahusika na masuala ya spare za pikipiki na bajaji. Kama wewe unataka kutengenezea pikipiki au bajaji yako, sisi tupo, tuna fundi kabisa pale na spare zote zipo. Kwa hiyo unatupata pale pale Kisasa na bidhaa zote. Au ukiwa unahitaji kitu chochote, utakutana nao Kisasa au utakuja hapa, utatukuta na tutakufanyia connection, utafika mahali unapotaka, kama unataka spare au unataka rangi.
Sawa. Na wastani wa rangi inayouzwa kwa bei kubwa ni rangi ipi na inauzwaje?
Wastani wa rangi inauzwa kwa bei kubwa ni rangi za metallic, ambayo ni rangi aina ya gold, silver na hizi shaba nini. Hizo huwa zinauzwa sana sana, zinauzwaga kopo 70,000. I mean kunakuwa na rangi za mafuta, za maji na za tina na za magari pia tunazo. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapokea mafundi wa aina zote. Na vitu vyake vinavyotumika, kwa mfano kama roller wanazotaka kupakia, tunakodisha pia na compressor zile. Tunakuwa tunawakodishia kwa siku au kutokana na duration anayoitaka yeye.
Kwa nini eneo kubwa na mnahitaji kufanya huduma zipi nyingine tofauti na hizi? Maana eneo limekuwa ni kubwa kama kiwanda.
Lazima ile eneo tumelifanya limekuwa kubwa kwa sababu tunataka tuweke bidhaa nyingi aina tofauti. Tulikuwa tunataka tuweke pia chuma. Tukishaweka chuma pia tuweke tiles, vitu vingine na vitu vingine tofauti kama vile mabeleshi nini. Yaani tunataka iwe hardware ambayo hardware imechanganyikana na bidhaa tofauti tofauti, ambaye mteja akija ananunua, anaweza anakuta kila kitu anachokihitaji katika ujenzi. Ndio tunachokiweka sisi. Jina la ofisi ni Professor Msofe General Company Limited.
Okay.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante bro.
Umesema unaitwa?
Naitwa John Joseph Msofe au niite ukipenda niite Prom.
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa bosi.
Mi ni mtoto wa bosi.
Sawa, shukrani sana bwana.
Asante.